Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tumemalizana na Zailisa pamoja na Rushaynah, na sasa hivi hapa tuko na Juma Lokole. Tuko na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza pia kuingilia hiyo vita ya Rushaynah pamoja na Zailisa kumgombania Haji Manara, lakini watu wanasema kuwa hapo hagombaniwi Haji Manara. Kinachogombaniwa ni pesa za Haji Manara. Umenipata vizuri kwamba hagombaniwi Haji Manara, bali kinachogombaniwa ni pesa, shilingi, mawe, faranga, dola za Haji Manara. Umenipata vizuri. Kwa hiyo Juma Lokole bwana, baada ya kuona Rushaynah pamoja na Zailisa wanatupiana maneno kadha wa kadha, na mimi kila kitu nimetoka kukusogezea kila kitu bila kuacha hata neno moja. Hapa Juma Lokole bwana amekuja na kusema kwamba ameposti by the way michambo za Zailisa ambalo anasema kwamba alafu sijali lolote bwana ni naye na ninatamba naye. Na Rushaynah akasema kwamba mtu yupo kwenye mahusiano kimwili lakini moyo wake upo kwa Rushaynah. Nipumzisheni jamani, nipeni maua yangu, watu wameshindwa kumove on huko. Sasa Juma Lokole akaja kaandika kwamba mambo ni yapendayo ndo haya. Nyie Rushaynah bado anampenda Haji Manara, kaona wenzie wanaoana na yeye kaanza chokochoko zake. Kaona wenzie wanaoana na yeye kaanza chokochoko zake. Kwa manake Juma Lokole yuko upande wa Zailisa pamoja na Haji Manara. So anamuona Rushaynah ni kama vile mfitini, mnafiki, asiyependa maendeleo kwa wenzake. Anaona wenzake sasa hivi wako katika mipango ya harusi, ameanza chokochoko zake, ameanza chokochoko zake. Unaona bwana. Sasa hapa baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, yakaja akasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba timu Zailisa naombeni tujuane hapa. Tatizo Rushaynah hana nyota ya kupendwa, hajapata bwana mpaka leo. Mwenzie Ruby anaenjoy na maisha huko. Anasema apumzike, apunguze makasiriko. Yakaja akasema kwamba hivi hii taarabu inaitwaje jamani? Yakaja akasema kwamba inaitwa utalijua jiji. Yakaja akasema kwa hiyo bwana anayegombaniwa sasa ni yupi? Anasema kwamba au Yakaja akasema vina muda basi, si tupo hapa tu wapenzi watazamaji. Yakaja akasema kwamba wameanza kujitapa, ngoja waje wamwendee kwa babu. Watu watakesha ili wamkomeshe na yeye. Unaona bwana kwamba Zailisa kaanza kujitapa. Watu watamwendea kwa mganga, watakesha macho ili waweze kumkomesha na yeye. Yakaja akasema pesa, pesa jamani, pesa ndo zinagombaniwa, sio kitu kingine, pesa. Yakaja akasema Rushaynah anakuambia huna mto kwamba huna mtu wa kukuoa. Okay. Yakaja akasema kwamba huyu naye alikimbia, kwamba huyu naye alikimbia, aendelee kukimbia, akifika kwamba akifika atuambie. Anasema maana hajawahi kumove on. Cha ajabu kukimbia ukimbie, kuumia uumie wewe. Nenda mwana kwenda. Zailisa, ni wakati wako, tamba naye dada, tuko nyuma yako my dear. Yakaja akasema kwamba kwani shida iko wapi jamani, kama bado anampenda. Anasema kwamba unasahau walilala kitanda kimoja na walikuwa mume na mke. Wewe inakuuma nini Juma Lokole? Wakati mwingine ndo wewe unayeteseka. Yakaja akasema kwamba vimeumana na hii taarabu ni mule mule. Alitoroka Dubai kaja huku, kaanza Manara ana hela gani, nyodo nyingi. Yakaja akasema kwamba wamepoza, sasa wameamua kutafuta kiki kwa Rushaynah. Yakaja akasema pia kwamba mambo ni yapendayo. Anasema kwamba Waswahili wamepata. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwa kweli Haji Manara akapata kiboko, Zailisa ni mzuri, maana ukitaka kumkomesha ex chukua chombo ya maana.
Yakaja akasema kwamba apunguze ngebe asijimalize sana. Kwa sababu kwamba Roroze ni njia ya kwenda wapi jamani? Anasema kwamba tano wakaachwa itakuwa wewe mtaraki. Yakaja akasema pia kwamba wewe naye na huyo Haji Manara wako kama unampenda wewe, unaona ni kila mtu hawezi kumwacha eh? Yakaja akasema kumekucha, mwaka mpya na mambo mapya. Kwa sababu kwamba vina muda basi, kwa sababu kwamba mambo ni yapendayo na kijacho wangu anapenda umbea. Yakaja akasema pia kwamba raha tu jamani, bwana Bino kakutuma. Yakaja akasema Juma Lokole, Juma Lokole wewe, kwa sababu kwamba uliona wa nini Zailisa aliwaza atampata lini. Yakaja akasema kwamba ndiyo penzi linavyotrend sasa. Kuna lingine kwani hapa jamani, tofauti na Haji Manara na Zailisa. Kwamba bwana ndo penzi linalozungumziwa mjini, ndo penzi linaloongelewa mjini, hakuna lingine tofauti na la Haji Manara pamoja na Zailisa. Yakaja akasema ila Haji Manara RUSHAYNA alimtoa roho aisee. Hizo nyimbo sijui za Zailisa sijui nini zote ni kumrusha roho RUSHAYNA. Alafu kakuta mtoto yuko Dubenga na bwana na hela hatari. Alafu huyu Zailisa sugu anafosi bifu. Yakaja akasema pia kwamba Juma Lokole umechambwa huko na RUSHAYNA. Kwa sababu kwamba huyo RUSHAYNA anapenda kamera muda wote, ndio maana alipiga picha kokwa za bro wetu. Akaja akasema pia kwamba wewe Juma Lokole bomu lako hujaliona kwa RUSHAYNA. Akaja akasema pia kwamba wakirogana sasa hatuchangii mtu aisee. Kwa sababu kwamba sasa RUSHAYNA si ndo alimwacha Haji Manara. Anasema huyu akiingia si muda alikuwa kwamba huyu akiingia si muda tu. Anasema kwamba si muda tu likuwa RUSHAYNA hajaendekeza zake, sijui maana gani.